Lakini pamoja na hayo, naitoa maelekezo vile vile kwamba mtendaji yoyote wa mtaa, wa kata au hata wilaya, hata akiwa maafisa wa ustawi wa jamii, hakuna kumaliza jambo la udhalilishaji wa kijinsia kwenye ofisi za serikali, lipelekwe kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria vinajua utaratibu wake, lakini kuja kusikia mtendaji wa mtaa, kata, viongozi wa maafisa wanayamaliza, na wao tutawajumuisha kama wao ndio wanachochea udhalilishaji wa kijinsia kwenye manispaa yetu ya Iringa, na wao lazima tuwashtaki. Kwa hiyo niwaombe wazazi, jambo lolote lipelekeni kituo cha polisi, msimalizane kama familia. Bora mama utengwe na familia, lakini msaidie mwanao. Una uchungu miezi 9 yako, fikiria, usiambiwe tu maneno kama wewe unajua. Hapana. Hata kama wewe hali yako ya kiuchumi sio nzuri, bora tengwa, lakini Mungu atakusimamia katika hili. Maana wengine wanachukulia udhaifu kwamba huyu dada yangu hana kitu, mimi kaka nao uwezo, kwa hiyo anaweza kufanya lolote ili amharibu mwanao. Hivi yeye ukimuuliza atafurahishwa mwanao akiharibiwa na mtu mwingine? Asitumie rungu la fedha yake amdhalilishe mtoto wako. Paza sauti mama, ili Iringa bila ukatili iwezekane. Na tukishikamana wazazi, tukuwapa elimu vizuri watoto wetu na serikali, Iringa bila ukatili inawezekana. Na sisi wote mashahidi Iringa, mambo mangapi yalikuwepo hapa kipindi cha nyuma? Watu wa Zanzibar, watu wa Dar es Salaam, watu wa Arusha wakitaka kutafuta mtoto wa kufanya kazi majumbani walikuwa wanasema wapi? Sasa hivi hapo tumeamua kusemezana, tumepaza sauti kwamba Iringa sio mahali pa kupata watoto kufanya kazi majumbani, na katika hili lazima tuwe na kampeni maalum, tupaze sauti na inawezekana.